Naitwa Ahmed Kombo, ni mwanaharakati huru. Leo nataka nifumue kitu kidogo hapa. Mtaniwia radhi kwa yale nitawazungumza, kama nitawakwaza mnisamee kidogo, ila nataka kuleta uwiano, lengo kutaka kutengeneza. Naomba mwanaharakati huru, mimi kama Ahmed Kombo, mimi nisitafsiriwe vibaya na narejea. Na huu ujumbe unakuja kwako ndugu Antipas Lissu. Tunaona kwamba serikali yetu imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha kila jambo linakaa sawa, kila mtu anasimama kwenye position yake, kila mtu anafanya jukumu lake, yale yale anafanya jukumu lake. Lakini sasa tukiangalia kwa upande mwingine, tunaona uwazi kwamba mimi kimenikera sana kitendo cha Tundu Antipas Lissu kuenda kupublish kuhusu kuhoji kuhusu makamu wa rais. Mimi hoja yangu kubwa kwake ni moja. Mwaka 2020 aliukataa urais wa John Pombe Magufuli. Na kama aliukataa urais wa John Pombe Magufuli, yeye anakubali vipi kumuita Dr. Samia rais? Kwa sababu ina maana aliukubali urais. Ndio maana amekubali kumuita Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais, kwa sababu Dr. Samia ametoka baada ya Magufuli, yeye ndo kaingia. Nilitaka niwaeleweshe kitu hapa ndugu zanguni wa Tanzania mpate kuelewa. Japokuwa sio hoja yangu kubwa, hoja yangu mimi kubwa ni hii hapa. Kuna wakati tufanye siasa zenye tija. Kuna wakati tufanye siasa zenye tija. Siasa zenye kuzalisha, siasa zenye kuwatengeneza watu. Nazungumziaga hapa mara kwa mara kwamba tunamuona Zitto Kabwe, chama chake kitakuwa na uhai kwa sababu anatumia akili ya hali ya juu. Tunaona ACT Wazalendo wanakuwa na maarifa na wanafanikiwa, chama hakina hata miaka 5 au miaka 6, lakini mpaka hivi sasa tunapozungumza, au tuzungumza hakina miaka 10, ila mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari wako kwenye mfumo wa serikali, kwa maana tayari wana makamu wa kwanza wa rais. Lakini Chadema ni chama cha muda mrefu, hakina makamu wa kwanza wa rais, hakina hata mbunge ambaye anafahamika rasmi, hakina hata waziri. Leo hii eti wanataka kuikosoa serikali. Mwenye kuweza na mwenye uwezo wa kuikosoa serikali kwa 100% ni ACT Wazalendo, kwa sababu ana uwezo wa kukosoa, kwa sababu yuko ndani ya mfumo. Ina maana kama kuna vitu vya kimfumo zaidi anaviona. Na siasa tunayotaka sisi Tanzania ni ipi? Tundu Lissu anakuwa ni hodari wa kumkashifu, kwa kashfu watu, anakuwa ni hodari wa kuwasema watu vibaya, lakini muda mwingine naweza nikasema tatizo sio yeye, na si kama hichi nitakachokizungumzia, si kama nadhihaki kile alichokuwa nacho, nifahamike, simdhihaki, ila mtu akishatumia dawa kwa muda mrefu ni tatizo. Tuelewane, mtu akishatumia dawa kwa muda mrefu ni tatizo, simkashifu, hapana, nieleweke. Kwa Watanzania napaswa tumsome mtu wa aina hii, hata anapozungumza tujue anachokizungumza si matakwa yake, kwa sababu Tundu Lissu wa mwaka 2015 sio Tundu Lissu wa mwaka 2023, 2022. Ni tofauti kabisa. Sio makusudio yake na mimi sio makusudio yangu, ila nataka kuonyesha athari za dawa jinsi zinavyoweza kumuendesha mpaka anaanza kuona viongozi kama watoto wake. Ajue na kufahamu tu kwamba Dr. Mpango ni makamu wa rais, ni kiongozi mkubwa kwenye taifa hili. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa nchi. Waziri mkuu ni waziri mkuu wa taifa letu. Nini na maana yangu ni nini hapa? Anapotaka kuwazungumzia hawa watu, awazungumzie kwa kutoa maoni, asizungumzie kwa kuwakashifu na kuwasema kwa mabaya. Na sisi wakati tunajua kinachozungumza vile si yeye, ni zile dawa ambazo alizozitumia zimekwenda kuathiri kwenye ubongo wake. Ndio maana anakuwa na maneno maneno ya ajabu ambayo hapaswi kuwa na kiongozi wa aina yoyote. Mkitaka kuamini hili, angalieni speech ya Mbowe, angalieni speech ama sikilizeni speech ya mzee Hashim Rungwe, sikilizeni speech ya Lipumba, sikilizeni speech ya Zitto Kabwe, mtaona kuna utofauti.
Wengi wenu hamjui, sio kwamba Tundu Lissu ana msimamo wa kumshinda Mbowe. Issue ni psychology tayari. Ye anaiona kama serikali, anaiona kama ni uadui tu. Mimi nina imani yale mambo yaliyomtokea ni mambo ambayo yalimtokea na hisi kutokana na kesi zake binafsi. Kesi zake za mambo ya sheria huko. Kumbukeni kwa alikuwa mwanasheria. Kwa kile kilichomtokea si kana kwamba kiliandaliwa na serikali, hapana. Inawezekana walizulumiana huko. Maana muda mwingine tusikimbilie tu kuilaumu serikali. Kila kitu serikali, kila kitu serikali. Hivi serikali ingeamua kumpiga risasi Tundu Lissu, ingemkosa risasi moja tu ingemtosha. Ingemtosha. Risasi moja tu Tundu Lissu ingemtosha. Kuna wataalamu na waelewa juu ya hivyo vitu. Kwa hiyo sasa tufikie wakati mwingine tujaribu kuheshimu mamlaka. Ifikie wakati mwingine tujaribu kuwaheshimu viongozi wetu. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba Tundu Antipas Lissu asilaumu serikali kama serikali ndio ilimhukumu. Mimi nina imani ingeamua serikali kufanya hivyo ingefanya, kwani ingeshinda? Unaona? Lakini ikufanyie serikali kufanyia kwa lengo gani? Mimi kama mwananchi tu nazungumza. Nina imani kwa kuwa alikuwa mwanasheria, huenda alitenda haki akaadhibiwa na watu walio, labda kuna watu walikuwa wanataka dhuluma, na maana labda Tundu Lissu alihukumu kesi kihaki au alihukumu kesi vibaya, ndio yote akamtokea. Si hatujui, wewe hujui wala mimi sijui, ila kikubwa kilichopo, hakuna kusema kwa serikali ndio iliyofanya kazi ile. Hakuna uthibitisho wa aina yote. Kwa hii yote inatokana na hasira zake yeye. Kwa anaona pa kwenda kumalizia hasira ni wapi? Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pa kwenda kumalizia hasira wapi? Ni serikalini. Serikali inatuhudumia zaidi ya milioni 60 na Watanzania zaidi ya milioni 60 na. Sasa wewe unapotoka unaanza kuikashifu, unaanza kuwakashifu hao viongozi wanaongoza mamilioni ya watu, ambapo wewe Tundu Antipas Lissu hakuna hata watu unaoongoza hawafiki hata milioni 2, hawafiki. Mimi nakwambia kweli, Chadema hakina wanachama milioni 2. Kwa hiyo niseme kuna wakati napaswa tuheshimiane na tuliheshimu taifa na tuheshimu viongozi wetu, tuheshimiane. Hicho ndicho ninachokizungumza.